Karibu mwana michezo, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa mwamuzi nguli wa soka nchini Jemedari Saidi Kazumali Mtipa amemkingia kifua mwamuzi aliochezesha mchezo wa duru ya pili wa hatua ya robo fainali dhidi ya Young Africans na Mamelodi Sundowns na kusema mwamuzi yule hajala rushwa na wala hakuwa tayari kupanga matokeo, ila namna ambavyo tu mchezo umekuwepo yalistahili yale. Jemedari Saidi anatukumbusha tu faulo ya Joyce Lomalisa Mutambala ambapo alimkwatua mtu kwa nyuma, na anasema kama mwamuzi angekuwepo mpanga matokeo, Joyce Lomalisa Mutambala alistahili kadi nyekundu direct, lakini alimpa kadi ya njano. Lakini anatukumbusha pia faulo aliyoicheza kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku akisema kama mwamuzi angekuwepo mpanga matokeo pia Bakari Nondo Mwamnyeto alistahili kadi nyekundu na penalty. Hivyo basi kama mwamuzi angekuwepo mpanga matokeo, Young Africans wangefungwa goli mbili tena wakiwa dhaifu. Jemedari Saidi pia anasema goli la Stephane Aziz Ki ni goli halikuingia kwa maana mwamuzi alikuwa sahihi, na anamkingia kifua vile ambavyo anasema mwamuzi kwamba anastahili kuombwa radhi kwa maana Watanzania na wana Young Africans wanamchafua kwa kitendo ambacho si cha kweli, kwa kitendo ambacho sio goli la kweli. Unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini na kutuambia, je, Jemedari Saidi anachokifanya ni sawa na ndio uzalendo ambao unatakikana? Na nikukumbushe tu siku iliyopita kwa maana ya jana, Jemedari Saidi na Haji Manara walikuwa wanatupiana maneno kuhusu nani mzalendo wa kweli kati ya Haji Manara na Jemedari Saidi Kazumari Mtipa. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV. Endelea kusalia nasi tukujuze yale yote yanayojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo.